Unajua, labda kuna hali ambayo haijaeleweka. Kwanza ningependa kuambia Wakenya kwamba sisi ni member state wa IMF. International Monetary Fund ni shirika la kimataifa. Vile pia World Bank ni benki ya kimataifa. Na sisi ni tuseme tuna hisa zetu kule. Kwa hivyo wakati IMF inatoa mikopo ama usaidizi, inatoa mikopo ili kusaidia member states. Kwa hivyo kama wakati huu tuna madeni mazito, lakini IMF ni kama kile wanaita Credit Reference Bureau. Hapa Wakenya wanaogopa, wanasema inaitwa nini?
CRB.
CRB. Kwa kimataifa, kwa mambo ya kifedha, IMF wakikutenga uko na shida.
Kwa hivyo serikali ilichukua hatua nzuri kukubali.
Kwa hivyo ni vizuri Wakenya wajue kwamba ingawa labda tutakuwa na vikwazo vigumu vya kutekeleza, lakini tungekuwa vibaya sana ikiwa IMF wangesema sisi tumeshindwa na mwelekeo wa Kenya na hatutaki kuhusiana nao. Na mimi nasema hivi kwa sababu wakati nilipokuwa waziri wa fedha tulikuwa na wakati mgumu sana. IMF walituondokea. Na wakati IMF walituondokea, World Bank wakatuondokea. Na wadhamini wengi tena wakatuondokea. Tukawa na shida kubwa kama Wakenya. Kwa hivyo kile tu ningependa kuhimiza kwa Wakenya ni kwamba ni afadhali muwe na urafiki na IMF badala ya kukosana nao.
Naam. Kwa hivyo urafiki kwa maana kwamba tuchukue mikopo zaidi.
Urafiki ni kwamba tutameza dawa kali. Najua kuna dawa ambayo ina utamu bwana.
Naam.
Ya? Itabidi tutameza dawa kama Wakenya. Na yale ambayo tutasikizana kama Wakenya, na ni vizuri Wizara ya Fedha itueleze wamesikizana nini, ndio Wakenya watambue, wajue mapema. Ni kama kusema kwamba IMF itatusaidia ikiwa tunataka tufanye kile wanaita debt rescheduling. Ikiwa tunataka tuzungumzie madeni yetu kwa wale creditors wetu, wazidi waangalie vile watapunguza riba ama vile wataahirisha madeni mengine yalipwe baadaye na kadhalika. Hauwezi ukazungumzia yale maneno kama IMF haiko kwa kona yako.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu tusikizane na hawa, ndio sasa wale creditors wetu wengine wawe na imani kwa ule mpangilio tunasema tunataka tutoe.